Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil karim Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena tunaendelea na darsa letu la hadithi na tunaondokea katika ukurasa wa 21 katika kitabu chetu. Shekhe anaanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Hadithi namba 1 atakayokuja kutuletea inaelezea mwanzo wa wahi. Wakati wahi unaanza kushuka, ndiyo hadithi namba 1 kama alivyoeleza kule. An Aishata ummil mu'minina radhiyallahu ta'ala anha qalat, kutoka kwa Bibi Aisha mama wa waumini ya radhi Mwenyezi Mungu huyo amesema, awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi arruya salihatu fi naum. Jambo la kwanza ambalo lilipelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wahi ni ndoto njema katika usingizi. Ndoto njema zilikuwa zinamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo kabisa wa maisha ya utume. Yani utume bado haujadhihiri, zinaanza zile trailer za kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuwa nani. Yuko bwana mmoja anaitwa Shami, alizungumza katika sira yake kwamba kuna aina 8 za wahai. Nitataja kama moja au mbili. Al-awwal, ya kwanza akasema ar-ru'ya sadiqatu fi nawm, ni ndoto za kweli katika usingizi. Mitume zilikuwa zinawaendea zile ndoto, na yamekuja maelezo katika sahihi, inasema ar-ru'ya al-anbiya'i wahyun, ndoto za mitume ni wahai. Kwa hivyo sio kama ndoto zangu mimi na wewe, bali mitume wao wakiota ndoto ni wahi moja kwa moja. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapata ndoto saliha fi naum. Qala Allahu ta'ala fi haqqi Ibrahim alayhi salam, Suratu Safat. Mwenyezi Mungu alipata kueleza katika kueleza haki ya Nabii Ibrahim juu yake amani ndani ya Suratu Safi aya 102 kama sikosei. Alisemaje Mwenyezi Mungu? Qur'ani inaripoti baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Anasema Nabii Ibrahim alayhi salamu, yeye mwanangu, kiji mwanangu, mtoto wangu mdogo, mimi niliona katika usingizi, yani nimiota usingizini, anni adhbahuka, mimi nakuchinja. Fandhur madha tara ila akhiri aya, angalia unaonaje. Kwa hivyo mitume kupata ndoto kwao ni wahai. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa ndoto, mwanzo wake huu ni wahai kama alivyopewa Nabii Ibrahimu alayhi salam na mitume wengine. Wakati Nabii Ibrahimu alayhi salam akieleza kumwambia mwanaye, na naona na kuchinja, niona hivyo, niota hivyo. Akajihakikishia, akajijua kwamba huu ni wahai huu, lazima nitekeleze. Ndivyo akafanya lile tukio la kwenda kumchinja mwanawe Ismail alayhi salam kwa kisa kirefu ambacho kinaelezwa sana katika vitabu na ni kisa maarufu. Hatuendi huko. Fakana la yara ruya illa jaat mithla falaqi subh. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa aoni ndoto isipokuwa itakuja kile alichokiota mfano wa mwanga na pambazuko la asubuhi. Thumma hubbiba ilaihi alkhalaqu, kisha mtume akapendezwa, akafanywa apende kujitenga. Mtume akawa anajitenga, anafanya ibada. Yani kulikuwa na wakati wa mtume wa kujitenga. Wakana yakhlu bighari Hira, na alikuwa anakaa faragha katika mlima au katika pango la Hira. Yatakhanathu fi, anafanya ibada katika pango hilo, ndani ya pango hilo. Na takhannath ni neno hili anasema wa huwa ataabudu layali ya dhawati la adadi, nako ni kuabudu kwa masiku maalum. Kabla an yanzia ila ahli, kabla hajaenda na kurudi kwa familia yake. Kwa hivyo kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa familia inamkosa, yuko kule Ghari Hira, anaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, huu ni utume unaanza. Mtume anapewa nafasi ya maisha ya kuelekea peponi, manake anapewa njia za kuongoza umma na yeye mwenyewe kuelekea peponi. Sasa mtume akawa masiku yakiisha yale masiku maalumu, wayatazawadu lidhalik, anachukua chakula kwa ajili ya kukamilisha masiku mengine. Kwa chakula anakwenda tena kambini. Thumma yarjiu ila Khadija, kisha anarudi kwa bibi Khadija. Fayatazawadu limithliha, anachukua chakula kama kile kwa ajili ya kwenda kukamilisha masiku mengine. Hatta jaahu alhaqu wa huwa fi ghari Hira, mpaka ikamjia haki na hali ya kuwa yuko katika ghari Hira, mlima wa Hira. Fajaahu almalaku faqal, akamjia malaika akasema, iqra, soma. Qala, bwana mtume akasema, ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Qala, akasema bwana mtume, baada ya kumjibu kumwambia sijui kusoma, anamjibu malaika. Malaika akusema neno, bali alichofanya mtume anasema faghatani faakhadhani faghatani hata balagha minni juda, akanikamata akanikaba mpaka akanisababishia maumivu na tabu. Thumma arsalani faqal, kisha akaniacha akasema, qra, soma, iqra, soma. Fakultu, nikasema. Mtume anasema nikasema, sioni jawabu la kumwambia, nikasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Na sote tunajua asili ya viumbe mwanadamu anazaliwa akiwa elimu yake. Mtume hajawahi kusomeshwa. Baada ya kumjibu jibu lile malaika, fa akhadhani faghatani thaniyata hatta balagha minni juda. Mtume anasema akanikamata akanikaba mara ya pili mpaka akanisababishia maumivu na tabu. Tambua wakati huu Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mtu mwenye kujiweza, ameshakuwa na ndoa tayari, ameshaoa. Malaika anaendelea kumtaka mtume asome. Thumma arsalani faqala, kisha akaniacha akasema iqra, soma. Fakultu, nikasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Fa akhadhani faghatani thalithata, akanikamata akanikaba mara tatu. Thumma arsalani faqal, kisha akaniacha akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram. Alipomwacha akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram. Akamwambia soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona leo kazi ipo, sasa nina kazi ya kusoma. Yakaendelea, lakini tupo katika hadithi. Faraja biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akarudi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujumbe huo. Yarjifu fuadu, moyo wake unatetemeka, alichokiona alichokutana nacho hajawahi kufikiria. Fadakhala ala Khadijata binti Khuwailid faqala, akaingia kwa bibi Khadija mtoto wa Khuwailid ambaye ni mkewe. Meluni za meluni, nifunikeni nifunikeni. Kikawaida mtu anapokuwa anatetemeka katika mambo ya mwanzo kumsaidia, basi mfunike nguo. Kwa hivyo Mtume alifahamu mambo, akaambia nifunikeni sasa, ili ile hali ya kutetemeka itakuja kupungua, na hasa mtu akitetemeka kwa baridi. Fazammaluhu hata dhahaba anhu rau, wakamfunika mpaka ikaondoka ile hofu, ikamuondoka. Faqala li Khadijata, akamwambia bibi Khadija, akhbara akhabara, akamweleza kisa chote kile kilichomtokea kule Ghari Hira. Akasema laqad khashitu ala nafsi, nilikuwa naihofia nafsi yangu, nahofia usalama wa nafsi yangu. Hofu ikapanda, presha ikapanda. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam presha imepanda, anatetemeka. Bibi Khadija, mwanamke mwema huyu, mwanamke ambaye amelelewa malezi safi, amekaa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaiona kazi yake Bibi Khadija. Faqalat lahu Khadija, Bibi Khadija akamwambia bwana Mtume kwa kumtuliza mmewe. Na hivi ndivyo inavyotakiwa mwanamume anapokuwa anakuja na matatizo, mwanamke pale ndani awe anamtuliza mmewe kwa njia zote, kwa namna yoyote atulize, lakini sio anakwenda mwanamume ndani ya nyumba yake amepata misukosuko mbalimbali, akifika anakutana tena na misukosuko mingine. Mathalan, mwanaume kaleta kitoweo chake vidagaa, vile vidogo vidogo ambapo ndo tunakula watu wengi. Mwanamke akifika kule anavitupa kule, hataki kupokea, maneno makali makali, maneno ya kuudhi. Sasa Bibi Khadija, mwanamke ambaye anajielewa, Yuko nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema maneno ya kumtuliza bwana Mtume, na ndio wa kwanza kumtuliza mtume wetu. Akamwambia, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abadan, hakuna sababu ya kuhofu bwana Mtume, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha milele. Akataja sababu Bibi Khadija za kutofedheheshwa bwana Mtume. Alikuwa na mambo ambayo lazima Mwenyezi Mungu aliyomuumba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima amzingatie kwamba huyu ni mtu mzuri. Akasema, innaka latasilu rahima, hakika wewe unaunganisha udugu, watu wakigombana, watu wakikatana, wewe bwana Mtume unaunganisha udugu. Katika mambo ambayo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda ni watu kuunganishana udugu, sio kukatana. Watahmilu kalla, na unabeba majukumu ya asiyeweza kutekeleza, yani mtu tegemezi ndo anaitwa kalla. Kama vijana wetu, wako vijana kazi yao tegemezi, wanaume wakubwa wazima wategemea kwa baba zao kila kitu mpaka nguo. Wataksibu almaduma, lakini pia bwana Mtume wewe unawapa wasiye nacho. Mtume alikuwa na sifa watu wasiokuwa na kitu anawasaidia. Ukisoma visa mbalimbali, mpaka yule bwana aliyomwambia mkewe na kuona kama mama yangu, kwa lugha ile aliambiwa atoe kafara mbalimbali, kufikia mahala akasaidiwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa maelezo ya maulama. Kwa hivyo Mtume anawasaidia wasio nacho. Watakrib dhaifa, na una wakirimu wageni. Watuinu ala nawaibil haq, na unatoa msaada katika majanga, katika matukio ya haki. Leo Muislamu ambaye anajielewa, likitokea janga lolote, basi anatakiwa asaidie walau kwa uchache. Ndio sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hata hajapewa utume wenyewe moja kwa moja. Sasa Bibi Khadija kwa kuyaona haya akamwambia, wallahi la ma yukhzika Allahu abada, hawezi kukufedhesha Mwenyezi Mungu, hakuna haja ya kuogopa, punguza presha, tulia. Alichokifanya, fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqata ibn Nawfal ibn Asadi ibn Abd al-Uzza ibn ammi Khadijata, akaondoka naye mpaka wakafika kwa bwana Waraka, huyo mtoto wa Naufal ambaye ni mtoto wa mama, mtoto wa ammi wa Khadija, huyo Naufal ibn Asadi ibn Abd al-Uzza ibn ammi Khadija, mtoto wa ammi wa Khadija. Wakana mraa, na alikuwa mtu tanassara fil jahiliya, ambaye aliingia katika Ukristo katika zama za kijahili. Wakana yaktubu alkitaba alibraniya, na alikuwa anaandika kitabu kwa lugha ya Kibrani. Fayaktubu min alinjili bilibraniyati ma shaa Allah wa yaktuba, anaandika kutoka katika Injili kwa lugha ya Kibrania kile ambacho Mwenyezi Mungu ametaka kuandika. Wakana sheikhan kabira, na alikuwa ni mtu mzima mzee sana, kadi amia, tayari muono wa macho umeshapungua. Faqalat lahu Khadija tu ya ibna ammi, ya ibna ammi isma min ibni akhika. Bibi Khadija akamweleza Naufal Waraka, akamweleza Naufal, e mtoto wa ammi, msikilize mtoto wa nduguyo.
Waraka akamwambia Bwana Mtume, yabna akhi madha tara, ewe mtoto wa ndugu yangu, kitu gani umeona? Fa akhbarahu rasulu sallallahu alaihi wasallam khabara mara, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kile chote, kisa chote alichokiona. Faqala lahu Waraqatu, Waraka akasema, hadha namus, huyu ni mjumbe maalumu ambaye ni Jibril. Kwa maelezo yako, huyu ni mjumbe maalum, ni Jibril alladhi nazzala Allahu ala Musa ya laitani fiha jadha, ambaye Mwenyezi Mungu alimteremsha kwa Nabii Musa. Natamani wakati huo, kipindi hicho unapewa utume, ningekuwa na nguvu. Laitani akunu hayyan, msikilize Waraka, natamani ningekuwa hai wakati huo. Idh yukhrijuka qaumuka, pindi watakapokutoa watu wako katika mji wa Maka. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, amukhrijia hu, amukhrijia hu. Mtume anasema kwa kushangaa, hivi watanitoa? Itafikia wakati watanitoa wao kwenye mji huu? Qala na Waraka akamwambia ndio. Lam yati rajulun qatun bimithli ma jita bihi illa hudiya, hajaja mtu yoyote kwa mfano wa kile ambacho ulicholeta wewe isipokuwa kafanyiwa uadui. Waraka ibn Naufal anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwanza angalia wewe Muislamu na ambaye unatufuatilia kwenye kipindi hiki, kusikia tu zile hoja alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia na Waraka, Waraka kwanza akawa na mapenzi ya kutamani kuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatamani awe naye Mtume mpaka anapata utume na awe na nguvu. Leo hivyo vipi leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa, wewe kifua chako hakina mwamko wowote, akili yako haina mapenzi yoyote. Huko siko tunakokutaka. Tunaendelea na kitabu chetu. Kwa hivyo akamwambia hakuna yoyote alokuja aloleta jambo kama ulioleta wewe isipokuwa alifanyiwa uadui. Na haya Waraka aliyajua sio kwa kupiga ramli, bali kwa alama alizosoma kwenye vitabu. Baada ya kumuona Mtume na kueleza yale aliyoeleza, akaona ndiye huyu huyu. Akasema Waraka, wa in yudrikuni yaumuka ansuruka nasran muazzara, ikiwa nitafika katika siku yako nitakutetea, nitakusaidia msaada mkubwa. Nikifika hiyo siku utakaopewa wewe utume, yaani siku ambayo watakutoa watu wako, nitakusaidia msaada mkubwa. Waraka pale pale anaahidi na anatamani kusaidia msaada mkubwa kumsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mtu mwema, mtu mwenye sifa nzuri, mtu mwenye kusaidia watu, mtu mwenye kujitoa kwa ajili ya watu. Kwa nini asisaidie? Thumma lam yanshab Waraqatu an tuwfiya wa fatara alwahyi. Kwa masikitiko kabisa hakukawia Waraka akafa na wahai ukasimama, wahai ukawa ushuki. Qala Ibn Shihabi, amesema Ibn Shihab, wa akhbarani Abu Salama, na kanieleza Abu Salama ibn Abdurrahman anna Jabir ibn Abdillah al-Ansari, hakika Jabir mtoto wa Abdullah Ansari, qala, amesema wa huwa yuhadithu an fatarati alwahi, Na alikuwa sami'tu sauta minas samai farafa'tu basari fa idha almalaku alladhi ja'ani bihira jalisun ala kursiyi baina samai wal ard. Mtume anasema baina, wakati ninatembea, sami'tu sautan minas samaa, ghafla nilisikia sauti kutoka mbinguni. Farafa'tu basari, nikanyanyua macho yangu, fa idha almalaku alladhi ja'ani bihira, tamaki nikiangalia malaika yule yule ambaye alinijia katika ghari Hira, jalisun ala kursi baina samai wal ardh, amekaa juu ya kiti, yupo kati ya mbingu na ardhi, hapa hewani. Mtume akaona leo kazi ipo, kakaa juu, kakaa hewani. Na hata wewe ndugu msikilizaji, mtazamaji, ukienda mahala ima umepita katika njia ukakiona kitu ukielewi kwa juu kidogo, kimekaa ima kirefu au kifupi, unaweza ukafadhaika. Mtume swalla salam anasema faru'ibtu minhu, nikaogopa. Farajatu, nikarudi. Fakultu, nikasema zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni. Wakati huo ndipo faanzala Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Suratul Mudaththir kuanzia nambari 1 mpaka 5. Allah anaripoti anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Anasema ewe uliojifunika nguo, kashaomba Mtume wa salama kufunikwa, afunikwe ili atulie, akafunikwa nguo, akafunikwa nyingi. Hapo hapo malaika ameingia, anamwambia ewe uliojifunika nguo, qum faandhir, simama uonye watu, warabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitoe najisi. Nguo zako sasa zinatakiwa ziwe safi, zitoe najisi, zitoharishe. Na tuwakumbushe kisheria, nguo inatakiwa itoharishwe iliyonajisika na sio ioshwe, kwa maana kutia sabuni, ukimaliza unaanika pale. Kama ina najisi ni lazima itoharishwe. Nguo ya muumini Muislamu ambaye anafanya ibada. Warudi za fajo na masanamu usiabudu. Baada ya kushuka aya hizo, fahami alwahyu, wahyu ukapamba moto, watataba na ukafululiza. Ndugu zangu, tuishirie hapo, lakini nifate kwenye hadithi ya pili.